Leo tumewaita hapa kwa sababu tuna habari njema kwa wateja wetu wa HaloPesa, na habari yenyewe ni kwamba kwa mara ya kwanza HaloPesa inatarajia kutoa gawio kwa wateja wake zaidi ya bilioni 1 shilingi za Kitanzania kwa wateja zaidi ya milioni 1,900,000 ambao ni wanufaika wa gawio hilo. Wateja hawa ni pamoja na wateja binafsi wanaotumia huduma za HaloPesa, kwa mfano mimi na wewe, lakini tuna mawakala wetu ambao wamekuwa wakitusaidia katika kusambaza huduma za HaloPesa, lakini pia tuna washirika wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia huduma za HaloPesa. Kwa hiyo wote hawa wananufaika na gawio hili la zaidi ya shilingi bilioni 1. Labda nieleze zaidi tu ya kwamba katika uendeshaji wa huduma za kifedha hapa nchini, kwa mfano huduma ya HaloPesa, tunakuwa na account tunazoziita trust accounts. Hizi account zinakuwa na fedha katika mabenki mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mimi kama Magesa na account kwenye mfumo wa HaloPesa, wewe na wateja wengine mbalimbali wana account katika mfumo wa HaloPesa. Sasa kwa ujumla hawa wateja wote katika mfumo wa HaloPesa kuna kiasi fulani cha pesa, kwa mfano mathalan unaweza kukuta kuna bilioni 50. Sasa pamoja na kuwa na hizi pesa katika mfumo wa HaloPesa, lazima kuwe na jumuishi ya pesa hizo katika mabenki. Kwa hiyo utafahamu ya kwamba hizo pesa zilizoko katika benki kimsingi ni pesa za hawa wateja wa HaloPesa. Kwa hiyo hizi account kwa maana hii ni HaloPesa account, trust accounts, zinazaa faida zinapokuwa kule benki. Na hiyo faida ndiyo inakuwa gawio kwa wateja kutokana na sheria, kanuni na taratibu mbalimbali chini ya usimamizi wa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Halotel, kama HaloPesa, wajibu wetu ni kuhakikisha tu kwamba tunagawa hizi pesa kwa mujibu wa kanuni zile zile na sheria zilizopo nchini, kuhakikisha kwamba kila mteja ambaye anatumia huduma ya HaloPesa anapata faida ya ile pesa ambayo ilipatikana ndani ya kipindi fulani. Na hii bilioni 1, zaidi ya bilioni 1 tunaongelea leo ni faida iliyopatikana kati ya mwezi wa Oktoba mwaka 2016 mpaka mwisho wa mwaka 2018, kwa maana ya Desemba 2018. Na ndio maana tunasema hili ni gawio la kwanza. Kwa hiyo tutatarajia kuwa na magawio la pili na la tatu na kuendelea kadri tunavyoendelea kuchakata hizo faida kwa usimamizi na maelekezo kutoka kwa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni shauku yetu leo sana sisi HaloPesa kuwafahamisha wateja wetu ya kwamba sasa tunatarajia kutoa hizo pesa kama gawio ndani ya mwezi mmoja kutoka sasa, kwa maana ya mwezi huu wa Juni, mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Ni matarajio yetu kwamba tunaenda sasa kutoa hilo gawio la kwanza kwa wateja. Kwa hayo basi, nipende kuendelea kuwashukuru wateja wetu ambao wameendelea kutumia huduma za HaloPesa kwa wakati wote. Lakini pia niwakaribishe wateja wapya kuendelea kutumia huduma zetu za HaloPesa, kwa sababu Halotel Tanzania pamoja na HaloPesa ni mtandao ambao umeenea nchi nzima na huduma zetu ni nyingi na ni nzuri na ni kwa gharama nafuu sana. Lakini pia nipeleke shukrani zangu na shukrani za HaloPesa kwa Benki Kuu ya Tanzania kwa namna ambavyo wameendelea kuwa nasi, kushirikiana nasi katika mambo mbalimbali ya uendeshaji wa huduma hii ya kifedha ya HaloPesa.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende.
Championi, Sport Extra, Championi,
Kwanza acha ubaili, nunua twende.
Sport Extra.
Kwanza acha ubaili.
Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.